Vijana mbalimbali nchini wamejitokeza katika uwanja wa ndege wa zamani kata ya Iyela jijini Mbeya kushiriki shindano kubwa la kuibua vipaji vya sanaa ya uchekeshaji, uimbaji, mavazi na uigizaji yaliyoandaliwa na taasisi ya Tulia Trust yajulikanayo kama Tulia Trust Dances 2022. Jacqueline Boaz ni meneja wa Tulia Trust, anaeleza lengo la mashindano na zawadi zitakazotolewa kwa washindi.
Naitwa Jacqueline Boaz, ni meneja Tulia Trust, na leo tuko hapa airport ya zamani uwanjani kwa ajili ya mashindano yanayojulikana kama Tulia Street Talent Competition, na tumekuwa tukiyafanya haya kwa miaka ya nyuma kadhaa, miaka miwili, na sasa hivi ni kipindi ambacho ni endelevu, na kwenye taasisi tumeweka kama ni sehemu ya kufanya kila mwaka mashindano haya. Dhima kubwa ya kufanya mashindano haya ni kwa sababu ya kutafuta vipaji kwa vijana wengi. Tumekuwa tukiona baada ya kufanya kazi nyingi za Tulia Trust, tumekuwa tukikumbana na vitu kama hivi kwamba kuna watu wako mitaani ambao wana vipaji lakini hawana sehemu ya kuvionyesha wala kusaidiwa. Lakini sisi kama Tulia Trust tukaona kuanzisha mashindano inaweza ikawa ni njia moja au nyingine kuwapatia vijana fursa, lakini pia kuwatangaza na kufanya wao wapate kipato kwa kupitia mashindano haya. Kwa hiyo tumeanzisha na sasa ni endelevu na tunashukuru Mungu, mwitikio ni mzuri na ni mkubwa. Kwa mwaka jana tulifanya mashindano haya ndani ya mkoa wa Mbeya tu, ambao hasa tulilenga hapa Mbeya jiji, hatukuchukua nje ya Mbeya jiji, na washiriki walikuwa si wengi sana, mwitikio ulikuwa mkubwa sana kama mwaka huu.
Yes, naomba Mbeya Chocolate popote mlipo, tairi imekata sasa, tunaanza kuanza.
Mwaka huu tulijaribu kuachia fursa mpaka mikoa ya jirani, ndivyo tunaona kuna watu wamekuja kutoka Sumbawanga, lakini wametoka pia wengine Mbeya hii wilaya tofauti tofauti kama Kyela, Rungwe na sehemu zingine.
Mbeya Chocolate, Mbeya Chocolate, tunaomba tafadhali, popote mlipo Mbeya Chocolate, tairi ya 10 sasa, kutoka Mbalizi nawaleta kwenye jukwaa la Tulia Street Talent Competition na bibi na mabwana, ladies and gentlemen, wanaitwa Mbeya Chocolate.
Kwa hiyo mwaka huu vijana wamekuwa ni wengi zaidi. Kwa hiyo wameona kwamba kuna fursa, lakini pia ni sehemu ya kuonyesha vipaji vyao. Kwa sisi kama taasisi tunanufaika na kuona vijana kwamba wana ajira au kuona vijana wana kitu cha kufanya kuliko kukaa mitaani bila kuwa na kitu chochote.
Karibu sana. Tunakwenda sasa Mbeya Chocolate kwenye Tulia Street Talent Competition 2022.
Kwa sababu baada ya mashindano haya huwa kunatokea nafasi za kwenda kujifunza zaidi chuo cha Bagamoyo Tasuba, ambacho kule tunawalipia, ufadhili mzima ni juu ya taasisi kuwapeleka, kuwagharamia masomo yao na kila kitu.
Kazi kwako.
Kwa hiyo kule tunawapeleka ambao wanakuwa tayari. Hiyo inakuwa ni fursa kwa wote sasa, ila kwa wale ambao wanakuwa tayari wanaenda kusoma kule, na wakirudi tunapata taarifa nzuri kwamba wanakuwa wamejifunza vitu zaidi ya vile ambavyo wao walikuwa wanafikiri wanajua. Kwa hiyo kwetu ni fursa nzuri na tunafurahi kuona hivi vipaji vya vijana wetu vinaonekana, lakini upande wa sanaa inazidi kukaa vizuri. Na kwa mwaka huu tumeboresha mambo mengi, mojawapo ndio la kuleta vijana wengi kushiriki kutoka nje ya Mbeya mjini, na tumeona mwitikio ni mzuri, lakini tutakuwa na ugeni mkubwa pia kwa msanii wetu mkubwa. Tumetamani kumleta yeye kwa sababu tumeangalia vijana wengi wanatamani kuwa na ndoto kama za kwake. Ndio maana tukaona akija yeye itakuwa ni fursa nzuri kwa vijana kuona kwamba wanaweza siku moja kufika pale, lakini tunatarajia hata yeye ataona kuna vipaji na ataweza kuwasupport katika hiyo fani kuendeleza. Kwa hiyo tunatambua kwamba siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ni finali atakuwepo mwenyewe mkurugenzi wetu wa Tulia Trust Dr. Tulia, lakini tutakuwa na mgeni ambaye atakuwa ni Diamond Platnumz ambaye ataingia kesho jioni na ndege ya jioni, na siku ya Jumamosi atakuwa pamoja na sisi hapa. Tunatamani yeye kwa sababu ameshavuka sehemu fulani aweze kuona vijana wenzie pia wanatamani kufika kule. Kwa hiyo maneno yake anaweza kuwatia moyo na kuwafanya wao wasonge mbele. Lakini pia yeye kwa sababu ana shughuli ambazo anadili na hii muziki na anafanya kazi na vijana, tunaamini anaweza kawapa pia nafasi baadhi ya vijana kufanya naye kazi. Kwa tunashukuru sana katika hili, na tunaamini tunapiga hatua nzuri kuelekea miaka ya mbele zaidi. Tutakuwa na tamasha kubwa kama ambao tunalifanya lile la traditional kila mwaka.
Kwa upande wa zawadi?
Kwa upande wa zawadi, zawadi ziko tofauti tofauti na sijazishika zote, ila jumla ya zawadi zote tuna category kama 4. Tuna vikundi vya kudance, tuna watu wa mitindo, tuna watu wa comedian na watu wa kuimba. Na kila kikundi kimoja kitatoa washindi watatu, mshindi wa kwanza hadi watatu. Jumla ya zawadi zote ni milioni 8 ndizo ambazo tutawapatia, lakini kila kundi lina namna ya zawadi yao. Kwa mfano watu wa kudance, mshindi wa kwanza anapata milioni 1,200,000, mshindi wa pili milioni 1, mshindi wa tatu anapata 500,000. Kwa hiyo ni kitu ambacho viko tofauti tofauti kutokana na yuko kategori gani.
Kwa jina mimi naitwa Michael Wailes Kiando, tumetokea Sumbawanga mjini, maeneo ya Mandela. Tumekuja hapa kwa ajili ya kushindana mashindano, tumekuja kwa ajili ya fursa za michezo.
Taja kikundi.
Kundi kinaitwa Swax Dancer ambao ni sawa sana kusema Sumbawanga Dancers. Kwa hiyo tumeifupisha tumeitwa Swax Dancers. Na vijana watano ambao nimekuja pamoja na mimi sita.
Nini kilichowasukuma mpaka kushiriki mashindano haya?
Kikubwa tulipata taarifa muda na tumekuja kwa nia ya kumuunga mkono Mheshimiwa Tulia hapa. Tumepata taarifa hiyo tukajiandaa ya mpaka tumefika hapa, tumekuja kwa ajili ya mashindano.
Matarajio ni nini?
Matarajio yetu ni kufaulu na kuwa wa kwanza, kwa sababu kila makundi yamekuja yamejipanga na sisi tumejipanga, lakini matarajio yetu ni makubwa mno kwa sababu maandalizi tumefanya makubwa kama mlivyoona hivyo. Yani matarajio yetu ni kuwin, sio kuloss.
Tunaitwa Makatili Dancers kutoka Kyela. Sisi kitutufanya kuja kwenye mashindano ni kujua ujuzi zaidi kwamba sisi tunafanya kazi ya kudance, je, na wenzetu wanafikia wapi? Je, tunaweza kuwazidi wenzetu tupofikia sisi? Alafu vile vile malengo yetu sisi ni kukuza kipaji cha muziki cha kudance, kwa sababu kuna watu wengi sana wanadharau kipaji cha muziki cha kudance kwamba sio kazi nini, mtu akifanya kudance anadharau. Lakini sisi tunataka tufanye kazi ya kudance kuonyesha kwamba ni kazi kama kazi zingine.
Mashindano ya mwaka huu yamepata mwamko mkubwa kutokana na maboresho ya zawadi, hivyo kuwavuta washiriki kutoka nje ya jiji la Mbeya. Mbali ya zawadi za washindi, wasanii hugharamiwa na taasisi mafunzo katika chuo cha sanaa Bagamoyo. Kutoka hapa uwanja wa ndege wa zamani kata ya Iyela jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.